Tuliitisha mkutano wa vyombo vya habari mwaka jana mwezi wa 7, na tulitoa maelekezo kwa vyama vya michezo kwamba ipo haja ya kuanza kufuata taratibu za msingi zile za kiuongozi kama vyama vya kitaifa. Na mazungumzo yale ya vyombo vya habari yalifuatiwa na maandiko ambayo tuliwapelekea vyama vyote vya kueleza haja ya kuwa na mipango ambayo inafuatana na bajeti, lakini pia tukatoa maelekezo kwamba pamoja na mipango hiyo na bajeti, basi lazima uwe na account, maana chama cha kitaifa haiwezekani ukawa na chama cha kitaifa ukawa unaweka hela mahali ambapo hapajulikani, sio rasmi. Kwa hiyo lazima kuwe na account rasmi za vyama hivi, alafu lazima muwe na ofisi. Vyama hivi lazima viwe na ofisi ambayo watu wakitaka sasa wanakuja, maana vyama hivi pamoja na wanachama, lakini vyama vya kitaifa. Kwa hiyo wananchi nao wakati mwingine wana haki ya kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo tulisisitiza transparency, uwazi katika kufanya kazi. Sasa tulitoa nafasi hiyo ya miezi 6, tukaongeza miezi mingine 3. Baada ya hapo tukafanya tathmini, tukagundua kwamba katika vyama 70 vya kitaifa 18 vilikidhi hivyo vigezo, 37 vilikidhi vigezo viwili kati ya vitatu, 15 havikukidhi kigezo chochote. Sasa taarifa yangu ya leo ilikuwa ni kusema kwamba hivyo vyama 15 ambavyo hakukidhi, tayari Baraza la Michezo limeanza mchakato wa kuvifuta, limetoa kusudio la kuvifuta. Vile 37 vitapewa miezi mingine 3, vile 18 vitapongezwa, na vyama vyote hivi vile vilivyopongezwa, vilivyopewa muda na hivi ambavyo vimepewa kusudio vitaandikiwa barua ya kuwaelezea hayo. Baraza linalofanya ni kama hivi sasa, kuwakumbusha. Tunakuwa na mikutano ya vyama hivi mara kwa mara. Tunakuwa na training ambazo zinatolewa kwa vyama hivi. Lakini kikubwa zaidi kusema kweli ni kuwataka viongozi wetu wa michezo wale wafahamu kabisa kwamba unapochukua dhamana ya michezo, hasa chama cha kitaifa, ni wajibu. Ni wajibu. Na kuna vitu vingine huna haja hata kukumbushwa kusema kweli. Una uwezo kuwa na chama cha kitaifa alafu unaulizwa mipango yako huna, kwa sababu si siri. Mipango ya chama cha kitaifa ni jambo la wazi. Wale wanachama wenyewe na wananchi wa kawaida wajue, je, umepanga kufanya nini, mashindano ya namna gani, training ya namna gani, na mikutano gani ya kuhamasisha huo mchezo. Ni jambo la kawaida kwamba ndio wewe bwana, si unahitaji fedha? Ndio. Fedha hizi ni michango, zingine ni misaada, akaunti iko wapi? Ni jambo la kawaida kuwa na akaunti. Chama cha kitaifa, unaitwa chama cha kitaifa, ofisi yako iko wapi mzee? Huna. Nasema hivi ni haya ni mambo ambayo ni ya kawaida sana, na kusema kweli hatuna budi kuhakikisha kabisa kwamba tunayakazia. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba vyama hivi vitafanya jitihada kubwa sana ya kuhakikisha kwamba huko tunakokwenda vinakidhi mahitaji hayo ya kikatiba na kisheria za nchi, na kwamba tutakuwa na vyama kusema kweli ambavyo vinafuata taratibu ili tuweze kupiga hatua katika hii azma yetu ya kuendeleza michezo nchini.